Mtoto ambaye anafahamika kama Blue Ivy Carter alizaliwa Januari tarehe 7 mwaka 2012. Mpaka this time around ana takriban miaka 10, huku akiwa anatajwa kuwa ndiye mtoto maarufu. Baba yake kwa majina ambayo alipewa na wazazi anafahamika kama Shawn Corey Carter, wengi tunamfahamu kama Jay-Z kwa jina ambalo anatafutia ugali, ambaye alizaliwa Disemba 4 mwaka 1969. Lakini pia inabidi ufahamu kwamba mama yake mzazi wa Blue Ivy anafahamika kwa majina ya Beyonce Giselle Knowles Carter, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali stejini kama Beyonce, ambaye amezaliwa Septemba 4 mwaka 1981. In case you don't know, Blue Ivy mpaka this time around ndiye anatajwa kuwa ni mtoto maarufu duniani kote, huku akiwa na wafuatiliaji zaidi ya milioni 20 katika mitandao ya kijamii, lakini pia akiwa amewahi kushirikiana na watu tofauti tofauti katika nyimbo zake na baadhi ya project ambazo amekuwa akizifanya. As I told you kwamba ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 10 mpaka this time around, lakini pia amepata mafanikio ya kuweza kushirikishwa kwenye nyimbo ambayo inafahamika kama Glory. Ni moja kati ya nyimbo ambayo alimshirikisha mtu mzima Jay-Z, alimshirikisha mtu mzima Blue Ivy Carter ndani ya nyimbo hiyo. Ni moja kati ya nyimbo ambazo zilifanya vizuri, nyimbo ambayo ilitoka Januari 17 mwaka 2012, huku ikiwa imetengenezwa chini ya mtu mzima Sean Carter mwenyewe ambaye tunafahamu kama Jay-Z. Ni moja kati ya ngoma ambayo iliweza kufanya poa na mpaka this time around ina zaidi ya watazamaji zaidi ya milioni 20 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi kukifahamu, licha ya kwamba Blue Ivy ambaye ndiye mtoto wa Beyonce pamoja na Jay-Z ndiye mtoto maarufu. Ukija kibongo bongo hapa kumzungumzia mtu mzima Zuu Konde ndiye mtoto namba 2 kwa umaarufu kwa watoto wote hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Ukweli haupingiki ni kwamba mtoto ambaye anafahamika kama Tiffah Dangote ambaye pia ni mtoto wa Diamond Platnumz, Kenzo Ze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wamekuwa wakipendelea kumuita Nasibu Nyange. Pamoja na Zarina Hassan all the way from Uganda, ndio wazazi wa mtoto huyu ambaye ndiye maarufu kwa namba 1. Lakini kwa namba 2 mtoto ambaye ni maarufu anafahamika kama Zuu Konde ambaye ndiye mtoto wa Harmonize Amonenga Jeshi Tembo Rajabu Abdulkaali, namzungumzia CEO Lekaleba ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo nategemea kwamba kuna vitu vingi ambavyo vitaweza kuhappen mpaka this time around, kutokana kwamba Harmonize ameonekana akimbrand sana mtoto wake na huenda anachokihitaji kama ambavyo aliweza kuweka wazi siku ya ambayo inafanyika Afro East Carnival, ilikuwa ni siku ya tarehe 4 na tarehe 5 maeneo ya Tabata shule. Aliweza kuweka wazi kwamba amepanda na Zuu Konde stejini kwa lengo kubwa ni kuweza kumuinspire Zuu aweze kukamilisha ndoto zake au inspired kwa kile ambacho baba yake anakifanya, na anatamani Zuu akija kwenye game la muziki wa Bongo Flava next time aweze kufanya zaidi ya baba yake ambavyo amekuwa akifanya. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba kupitia katika ukurasa wake wa Instagram mtu mzima Harmonize tayari ameanza kumbrand mtu mzima Zuu, na tayari this time around wameonekana katika picha ya pamoja ambaye Zuu amevaa nguo zenye chata ya Sick VR, Sick Virtual Reality, as I told you before kwamba ni moja kati ya kampuni ambayo imekuwa ikiwakutanisha watumiaji wa muziki pamoja na performance za wasanii. Sasa this time around mtu mzima Harmonize tayari ameshaanza kumbranda mtoto wake na most especially kupitia Instagram. Kama nilivyokuambia kwamba wameonekana wakiwa wamevaa nguo hizo, lakini kikubwa kingine ni huenda kuna project ya pamoja ambayo inakuja kati ya Harmonize pamoja na mwanaye, kutokana kwamba anaonekana akiwa amevalia headphones. Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz tayari alishaachiaga ngoma na Tiffah inafahamika kama Stuck. Wanasema inaweza ikatoka muda wowote, lakini pia kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, na kama nilivyokuambia kwamba Jay-Z pia ana mwanae Blue Ivy Carter pia walishawahi kuachia ngoma. Kwa hiyo ni kitu kikubwa ambacho kinaweza kikafanyika na kikawa kimeleta positive impact kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So let us wait and see. Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around kwa vitu vingi ambavyo vinaendelea kutrend, most especially kutoka katika record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Harmonize ameteteleka sana kuachia video ya ngoma ya Bakhresa, lakini muda wowote kuanzia sasa anaweza kadropisha video hiyo, na kikubwa pia ni kwamba ameweza kuandikia ujumbe mrefu mashabiki ambao walikuwa wanaisubiri kwa hamu na kuweza kuambia kwamba video inatoka lini. In case you don't know, audio imekaa namba 3 on trending for music this time around, imemaliza siku 7 katika mtandao wa YouTube. Imepata viewers zaidi ya milioni 1,700,000, huku likes zaidi ya 20,000 zikiwa zimeidondokea na comments zaidi ya 6,300 zikiwa zimehusika pia, kukiwa imepandishwa kwenye YouTube channel ya mtu mzima Jesh Tembo Harmonize ambaye ana zaidi ya subscribers milioni 3.1. Na kikubwa pia ameweza kuandikia ujumbe mrefu kupitia katika Instagram na kuambia kwamba this time around mtu mzima Jesh anaachia ngoma hiyo kesho majira ya saa 1 jioni. Harmonize ameandika hivi: "Bakhresa video tomorrow", akawa ameandika saa 1 jioni tarehe 20 mwezi wa 3 2022. Tukishatoka pale Mlimani City katika One Love Concert leo, nahitaji muda wa kujiandaa zaidi ili kuyafurahisha makundi haya muhimu katika jamii. Namba 1 walemavu, namba 2 yatima, namba 3 wanaishi katika mazingira magumu. Hapo kesho Konde Gang FC, sifa yao kubwa waelewe na hatuna haraka. Waelewa na hatuna haraka. Kama amesema see you tomorrow is a move. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Harmonize kuweza kuhakikishia wale Konde Gang FC au mashabiki wa Konde Gang kwamba uwaga ni waelewa na hawanaga tatizo pia na mtu wao Jeshi. Lakini umekuwepo mwendelezo wa Harmonize kutoa ahadi na kuziahirisha. Watu wengi hawajaweza kujua kwamba hili tatizo lipo kwa mtu mwenyewe Harmonize, ni kwamba anakuwa ana post bila kupata kitu kutoka kwa management yake au inakuwa vipi. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba ni ahadi nyingi mara kibao ambazo Harmonize ameshazitekeleza, lakini bado zinazidi kumwangusha. Kwa mfano, Harmonize amekuwa akicheat kuleta wasanii wakubwa. Ukiangalia kama wasanii kama kina Awilo Longomba, ukiangalia wasanii kama Skales, ni wasanii ambao walitakiwa wawepo katika tamasha la Afro East Carnival, lakini hawakuweza kutokea kutokana na sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wa Harmonize. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vimekuwa vikihappen now and then, lakini kikubwa ambacho tunategemea kwamba kutakuwepo kuna maoni yako ambayo uko nayo. Utanidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni na maandishi ya video bado ni mekundu, utabonyeza, kishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless. Agara no more words, barara kansia do thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakalaka.